Nina wasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji, hamjambo. Happy Friday popote mlipo, karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yametendeka. Hii ndiyo Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Novemba. Kuanzia siku ya Jumapili tunaanza Disemba. So hebu jaribu kuangalia iwapo kama umeweza kutimiza yale ambayo ulikuwa umeyapanga, kama yani ulikuwa umeyapanga utaweza kuyatekeleza mwaka huu wa mwaka 2024 kabla haujaweza kuisha. Ladies and gentlemen, kuna taarifa ambazo nimeweza kupashwa hapa na wakili Wahome Thuku. Unajua kipindi ambacho wakili anazungumza hayo mambo ni ya ukweli, because huyu ni mtu ambaye ameweza kusomea sheria, hawezi akadanganya. Anajua fika kwamba akidanganya huenda akaweza kufunguliwa mashtaka. So ni mtu ambaye ameweza kusoma sheria, anaielewa. Wakili Wahome Thuku ananiambia kwamba baada ya Rigathi Gachagua kuweza kushambuliwa upande wa Limuru, Kiambu County mnamo siku ya Alhamisi tarehe 28 Novemba mwaka 2024, mipango mingine imeweza kuundwa kumtwanga Rigathi Gachagua kipindi ambapo ataelekea upande wa Molo wikendi hii Nakuru County. Riggy G ameweza kuamua hataweza kupea serikali hii nafasi. Lazima aweze kuzungumza ukweli mahala ambapo serikali hii imeweza kulala. Na serikali imeweza kugundua kwamba the moment Rigathi Gachagua anazungumza, ground inazidi kuteleza. So kitu ambacho wameweza kuamua ni kupanga goons wa mtwange, ni kupanga goons wa mfukuze. Wahome Thuku ananiambia kwamba weekend hii Rigathi Gachagua anatazamiwa kuelekea upande wa Molo constituency. I think constituency ile inaongozwa naye Kuria Kimani, alafu county ni yake Susan Kihika. As we speak, Mount Kenya haitaki kusikiliza chochote kuhusiana na William Ruto. Na Wahome Thuku ananiambia kwamba there is a plan to attack Rigathi Gachagua in Molo, Nakuru County. Planners include Edude eyeing Nakuru Town East seat. It is called panic of the incumbent. So ananiambia kwamba kuna mipango ambayo imeweza kupangwa Gachagua aweze kushambuliwa kipindi ambapo ataenda Molo Nakuru County. Ananiambia kwamba wale ambao wameweza kupanga hayo yote ni wale ambao wako ndani ya serikali pamoja na wale ambao wanataka kwenda kugombea kiti katika uchaguzi wa mwaka 2027. As an incumbent, you would rather spend millions to ensure Riggy G is chased away so he does not get a chance to sink and bury you publicly in your backyard. So Wahome Thuku ananiambia hivi, viongozi ambao wako mamlakani wameweza kuamua kwamba Rigathi Gachagua akitembea Mlima Kenya na waharibia ground. So wameamua kwamba ni heri waweze kuvunja bank zao, waweze kutoa zile savings ambazo wameweza kusave, wawapee vijana pesa. Wakimuona Rigathi Gachagua mawe, wakiona msafara wake Rigathi Gachagua mawe, ili mradi asiende kwa ground awaharibie ground. Kumbuka kwamba Tangia Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kupata wakati mgumu sana. Hawawezi wakaenda ground kuweza kuwasalimia wananchi. Hawawezi kwenda ground maybe wafungue vijimiradi, kwa sababu wakionekana ground wanapigwa sana. So wameweza kuamua haiwezekani Rigathi Gachagua aendelee kufurahia uungwaji mkono. So it is better watoe vijana mbali waende kumshambulia Gachagua, because hata siku ya Alhamisi niliweza kuelezwa kwamba vijana ambao waliweza kumshambulia Rigathi Gachagua upande wa Limuru, Kiambu County, waliweza kutolewa sides za Nairobi na mabasi na Nissans ili iweze kuonekana kwamba Gachagua ameweza kukataliwa nyumbani. Lakini ripoti ambayo imeweza kutolewa inaonyesha kwamba vijana wale waliweza kutolewa Nairobi. Mpaka DCI walikuwa wanajua kwamba Rigathi Gachagua ataenda kushambuliwa.
Just before the lawyer speaks, we are live to the information that is coming to us that the young men who were used to cause mayhem in Limuru, who came in masks, carrying pockets of stones and many other crude weapons that they carried, we are getting information, reliable information, that those boys are now headed to Embu. And because Embu, there is a function that is planned there tomorrow, and there is one of our colleagues who is coordinating that event, the Honorable Mukonji. We are reliably being informed that the guns are being transported in buses tonight to go and cause mayhem in Embu. We want to announce without fear of contradiction, this is our country, and we are not going to allow Kenyans to be sleeping in pain and agony. We are not going to allow that we cannot have any farmers meeting anymore because goons are going to be sent by people who feel that they have only one tool left, and that is violence. So whatever is being planned in Embu, we are well aware, and we are calling upon the security apparatus to make sure the meeting that is supposed to be happening tomorrow for tea farmers in Embu happen under security, and the farmers must be protected to air their views and concerns and give their concerns on the bill that is coming, the tea bill that is coming. There are people who are planning mayhem so that they can pass bills against the people's wish.
Wahome Thuku wakaendelea kunieleza kwamba and I think the incumbents have now decided this is the route. Problem is that they themselves will not even address any resident in their own towns. So wale ambao wameamua wako mamlakani wameamua kwamba huo ndio mkondo. Gachagua akionekana mahali anatwangwa, Gachagua akionekana mahali anapangiwa vita. Like today Wakenya wote watakuwa wanamulika waweze kuona iwapo Gachagua tena atashambuliwa mahala ambapo ataenda upande wa Murang'a. Kulingana na ripoti ambayo niliweza kuambiwa asubuhi sana na seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa, aliweza kueleza kwamba Gachagua amealikwa kufika mazishi upande wa Murang'a tarehe 29 Novemba mwaka 2024. So akasema kwamba endapo Gachagua ataamka vizuri ataenda upande wa Murang'a kuhudhuria mazishi. Nanielewa? Lakini akatueleza kwamba vijana ambao waliweza kushambulia Gachagua siku ya Alhamisi walikuwa wametolewa Nairobi. Wahome Thuku akaendelea kuniambia kwamba they say in Embu Ruto was saved by the presence of Uhuru Kenyatta. If Uhuru was not present, Riggy G would have been the showstopper. So Wahome Thuku akamalizia kunieleza kwamba Mr. Eagle Ezra, ile siku ambayo William Ruto alipigiwa kelele upande wa Embu, mtu mwenye aliweza kumuokoa ni Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa, so wananchi hawakuwa wanataka kupiga William Ruto mawe. Endapo Uhuru Kenyatta hangekuwa, William Ruto angekiona cha mtema kuni upande wa Mlima Kenya. So hii ni ishara kwamba, wapenzi watazamaji, William Ruto sasa hivi aweze akatembelea eneo la Mlima Kenya. William Ruto hawezi akatembelea eneo la Mlima Kenya.
Unanielewa? Just imagine sasa wabunge wameweza kuamua wanatutumia sisi vijana kutimiza maslahi yao. Just imagine vijana kama hawa ambao walienda kushambulia mazishi walipewa 1000 kulingana na ripoti ambazo niliweza kupewa, wakaharibu mazishi. Wabunge wale waliweza kufurahia kwamba lengo lao ambao walikuwa wanataka kutimiza liliweza kutimizwa. Gachagua alikimbizwa ndio. Lakini ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho kiliweza kunishangaza kidogo. Baada ya wale vijana kuweza kuharibu mazishi upande wa Limuru, Kiambu County, wazee kutoka upande wa Mlima Kenya waliweza kuitana, wakalaani kile kitendo, wakalaani wale vijana ambao waliweza kuharibu mazishi, wakalaani wale vijana ambao waliweza kuhusika kuharibu viti, kuharibu mazishi, kutwanga viongozi, kuharibu mali ya viongozi katika yale mazishi ambayo walikuwa. So ladies and gentlemen, vijana wameweza kulaaniwa kwa sababu ya wabunge ambao waliweza kuwapea pesa. Kizazi cha hawa vijana kimeweza kulaaniwa na wazee. Unaelewa, wazee wakizungumza hicho kitendo huenda kikaweza kutendeka. Rafiki yangu kutoka upande wa Mlima Kenya aliweza kuniambia kwamba maneno ambayo wazee wale walikuwa wanazungumza ni kwamba wale ambao waliweza kushambulia mazishi waweze kukufa, wale ambao waliweza kupanga mashambulizi kwenye mazishi waweze kukufa. So mbona vijana tunakubali kulipwa tuende kulaaniwa? Angalia jinsi ambavyo mzee kama huyu alikuwa na laani kitendo kile.
Nĩakuĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai nĩwe ũmenyaga marĩa me hitho-inĩ. Ĩno nĩ hathara tũcoke twĩke harambĩ. O rĩu tũrakayaga tũkĩenja irima tũgĩetha kamĩtĩ ĩthiĩ na mbere tũbange mathiko ma gũthikana, ũgacoka ũgoka Ngai Mwathani we ũtũraga Kĩrĩnyaga. Amũgwete na rĩtwa. O ũrĩa wĩkĩte ũguo nĩwe ũĩ, ũrĩa wĩkĩte ũguo nĩwe ũĩ. Niĩ no ndigwo, no Ithe witũ ndangĩrigwo. Nĩ akuĩrwo na akuĩrwo. Tuma na thayũ. Tuma na thayũ. Ngoma agacoka agatonya akahanda mbegũ, arohotwo thĩinĩ wa Mwathani. Ngoma tũmwo marima ma nduma, tondũ Ngai nĩarĩ hinya, nĩaiguaga ihoto. Tũiguĩre tha mũthamaki wa riri wa gũtũũra, ririkana bamĩrĩ ĩno mũthamaki wa riri wa gũtũũra, nake weka ũguo Ngai mũtũme nake marima marĩa ma nduma. Jehova ndagũtha wĩ Kĩrĩnyaga mũthamaki wa riri, nawe ũiguaga tha ti arĩa mararĩrĩra ndungata ciao. Tũrarĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani, nĩikuonia tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Hii ni demon katika jina la.
Na cha kushangaza, wapenzi watazamaji, unajua picha zilikuwa zinaonekana wazi, wale ambao waliweza kuharibu mazishi, wakatwanga Gachagua, wakatwanga magari ya Gachagua. Hata mmoja hajaweza kukamatwa. Picha ndizo hizi, hata mmoja hajaweza kukamatwa achukuliwe hatua. Lakini watu ambao wameweza kuchukuliwa hatua ni wale viongozi ambao wako na ukaribu na Rigathi Gachagua. Wengine walikuwa abducted, wengine wameweza kuitwa na Regional Criminal Investigation Officer waende kuandikisha taarifa. Mtu kama Karungo wa Thang'wa ameweza kualikwa na DCI aende kuandikisha taarifa, ili hali wao ndio waliweza kushambuliwa. Wale ambao waliweza kuwashambulia hawajaweza kuchukuliwa hatua. Wale ambao waliweza kupanga mipango kwamba viongozi waweze kutwangwa hawajaweza kuchukuliwa hatua. Lakini Karungo wa Thang'wa ameweza kuitwa na DCI. Katika barua ambayo unaiona hapa imeweza kuandikwa kwamba National Police Service, Director of Criminal Investigation, requisition to compel attendance under section of the National Police Service. I, Joseph Chirchir, a police officer attached to DCI Limuru, Making inquiries into alleged offense of malicious damage to property, injury of persons at Bibirion Boys High School playground on 28 November at 3 p.m. and I have reasons to believe that you, Senator Paul Karungo Thang'wa, have information which will assist me with my investigations. In the exercise of power conferred to me by Section 51, 52(1) of the National Police, I require you, Senator Paul Karungo Thang'wa, to appear before Regional Criminal Investigation in Nyeri on 29th. You are now compelled to attend before a Regional Commission Investigation Officer on 29th without fail. Karungo wa Thang'wa ameweza kuitwa wakisema kwamba yuko na taarifa za kuweza kuwaeleza wale ambao waliweza kupanga, ili hali wale ambao waliweza kupangwa, wale ambao waliweza kupanga na wale ambao waliweza kulipwa walionekana kwenye televisheni, hawajaweza kuchukuliwa hatua. Sasa hivi Karungo wa Thang'wa wameweza kuitwa, lakini siku ya Alhamisi usiku wandani wa Rigathi Gachagua waliweza kuenda mpaka DCI upande wa Kiambu kuandikisha taarifa kuomba serikali ama kuomba DCI iweze kufanya uchunguzi kuhusiana na jinsi ambavyo Gachagua aliweza kushambuliwa, lakini DCI wakakataa kuwasikiliza.
Unaweza kuwa hata wewe kesho ndio uko na shida baba.
Siku moja utakuwa na shida, utatutafuta.
You are a Kenyan like us. Tomorrow, kesho utakuwa na shida, utatutafuta wewe. You are a Kenyan like we are.
You're not in Somalia.
Now this is what we want to see here. Even these guys, Nyinyi ni wa Kenya, sisi ni wa Kenya. One day, one time, you will remember us. Mtatutafuta nyinyi wote. You will one day look for us. You are in an office today enjoying what you are enjoying. When others are suffering, one day there is a God in heaven. You will look for us. Msifikirie kuvalia uniform na kubeba guns is a priority. Mungu ako mbinguni anawaona. Huyo mumeshika na mumeweka huko ndani ama mumeficha ni bibi na ni bwana na ni mtu wa watu. A father to the children like you are a father to your children.
Na bibi yake ako hapa.
One day, one time you will pay. Mnatufukuza huku kama sisi we are not taxpayer.
So inaonekana kwamba serikali imeweza kuamua huu ndio mtindo, huu ndio mtindo watakuwa wanafuata. Riggy G akionekana mahali wanamtwanga. So mimi nimekwisha waambia ripoti ambayo nimeambiwa kuhusiana na yale ambayo yameweza kupangwa, na mtu ambaye ameweza kuniambia ni Wahome Thuku, aliniambia nisifiche jina lake. Yeye ni wakili, kile ambacho anakizungumza anakijua. See you in the next video. Continue to subscribe. Tumesalia na watu wachache sana tufike 100,000 subscribers. Kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kushare content hii na kusubscribe, kwa sababu hichi ndicho kitu ambacho kinakuletea yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. See you in the next video. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akubariki mpenzi mtazamaji.